Hii inafunguliwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan. Makofi mengi na vigelegele. Sasa mtendaji mkuu na mwenyekiti wa bodi, naomba muongoze sasa ndani ya
Asante sana NMB Bank. Salama, salama, salama.
Karibisha uzindue miradi yetu, miradi mbalimbali mkoani hapa NMB Benki tawi na chuo chetu cha fedha yetu ya TTCL
Mheshimiwa Mbuzi Mheshimiwa
uweke jiwe la msingi kwenye stendi yetu ya Bariadi. Wanzoni mtaka wananchi wote tumeungana, sisi tunatekeleza
Mheshimiwa Makamu wa Rais, katika mkoa wa Simiyu benki ya NMB sasa tuna matawi matano. Matawi haya ni Maswa, Bariadi, Itilima, Mwanhuzi na tawi letu jipya kabisa tunalozindua leo, tawi la NMB Busega. Ili kuendelea kuwafikia wateja wetu wote na wananchi wa maeneo haya yaliyo karibu, pamoja na matawi haya matano niliyoyataja, benki ya NMB pia tuna jumla ya mawakala zaidi ya 60, lakini pia tuna mashine za kutolea fedha yani ATM zaidi ya 6 katika mkoa huu. Sambamba na ufunguzi wa tawi letu la Busega, NMB leo inakabidhi vifaa vya kuwezeka madarasa kwenye shule 5 hapa Busega. Shule hizi ni Isuka, Nasa, shule ya Dr. Chegeni, Kabita na Shigala. Lakini pia NMB hapa tunapozindua hili tawi tumetoa vitanda na magodoro katika mabweni ya shule ya wasichana ya sekondari ya Simiyu. Tunaamini kwamba msaada wetu huu utakuwa na tija ya kusukuma mbele jitihada kubwa za mkoa huu za kuhakikisha kwamba sekta ya elimu inakuwa kwa kiwango kikubwa sana.
Zaidi ya milioni 200 wametuchangia kwenye mkoa, na sisi tunamshukuru sana mkurugenzi, bodi na timu nzima ya NMB, na sisi kama mkoa tunaahidi kuendelea kuwapa ushirikiano mkubwa. Tunawashukuru kwa vitanda na magodoro kwa shule ya sekondari ya Simiyu ambayo tunaamini atakuwa yenye msaada mkubwa.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa pamoja hapa tumesikia mtaji wa benki unaongezeka, faida inaongezeka, na serikali yetu imechukua jitihada kubwa sana ya kuhakikisha mafanikio haya ya benki zetu zote yanafikiwa, ikiwa ni pamoja na kupunguza kiwango cha riba wanayochajiwa wao kutoka Benki Kuu ya Tanzania kutoka asilimia 16 mwaka 2016 mpaka leo, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunapoongea reti wanayochajiwa na Benki Kuu ni asilimia 7 tu, kutoka asilimia 16 mpaka asilimia 7. Sasa tukija kuangalia, Mheshimiwa Makamu wa Rais, benki zetu za kibiashara, taasisi zetu za kifedha, kwa nini bado wanatoza riba kwa wananchi wetu wa asilimia 17 mpaka 22? Mheshimiwa Makamu wa Rais, hili ni jambo la muhimu sana. Tutasimama popote kwa nguvu zetu zote, kwa sababu serikali iliona kwamba jambo linalopelekea kuongezeka kwa riba ni gharama kubwa ya kupata mitaji ya benki zetu. Tumeipunguza kwa kiwango kikubwa zaidi ya mara mbili. Kwa nini wao bado wanawachaji wa Tanzania kiwango hiki kikubwa?
Ndugu zangu wananchi wa Busega, wilaya hii kuna uchumi mkubwa. Hata ukipita tu barabarani unaona kabisa dalili za uchumi mkubwa ndani ya wilaya hii.
Wilaya hii na mkoa wa Simiyu kwa ujumla una uchumi utokanao na ziwa, uvuvi, lakini una uchumi wa mifugo, una uchumi wa kilimo. Kwa hiyo fedha iliyoko mikononi, msikae na fedha mikononi, pelekeni benki ili benki itumie fedha hizo kwa shughuli za maendeleo yetu sote kwa ujumla wa Tanzania, lakini na maendeleo yako binafsi mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo niwaombe sana mtumie kwa wingi sana tawi hili ambalo leo tunalifungua hapa. Nataka niwaambie kwamba serikali yenu inafanya kila inaloweza kuondosha dhiki au shida ya maji pahali popote Tanzania. Kwa upande wa Busega, kama ilivyosemwa hapa, tulianza kushughulikia suala hili mapema sana. Serikali imeendelea kutafuta fedha la suala hili. Nataka niwaambie kwamba tuko kwenye hatua za mwisho pamoja na Wizara ya Fedha kuangalia jinsi fedha zile tulizoziomba kwa wahisani zinavyoingia na jinsi zitakavyoweza kufanya kazi hapa Busega. Swala liko mikononi kwa Wizara ya Fedha. Ni matumaini yangu kwamba tutalimaliza haraka.
Angalia vumbi usichemue sana rafiki yangu.